Siku ya Jumatatu kulikuwa na mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii ambapo walioposti walikuwa wanaitaka serikali kuhakikisha mwanafunzi huyo anapata haki yake. Mjadala huo ukamvuta waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba ambaye akaonyesha nia kumsaidia kutokana na kuguswa na maelezo ya kwanza amenyimwa nafasi na kuishia kuwa mfanyakazi wa ndani. Kabla jua lijazama siku ya Jumatatu, ikatoka taarifa kutoka wilayani Siha kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Dr. Haji Mnasi akitoa ufafanuzi wa kilichotokea.
Zungumzia taharuki ambayo imeweza kutokea leo katika vyombo vya habari kuhusiana na mwanafunzi kijana huyu ambaye anaonekana hapa ambaye ni Sifika Daniel Ruben ambaye aliweza kuripoti katika shule hii ya Namwai tarehe 13 siku ile ya kuripoti kwa wanafunzi wa kidato cha tano, akiripoti katika combination ile ya PCM, akitokea katika shule ambayo alimaliza kidato cha nne pale Mkombozi wilayani Same. Lakini wiki moja baadaye, tarehe 30 mwezi huu wa nane anakuja kuripoti mwanafunzi mwingine, akija kuripoti kwa majina yake, lakini alipoweza kuulizwa kuhusiana na vyeti na dokumenti zingine alishindwa kuthibitisha.
Kama hiyo haitoshi, mwanafunzi anayedaiwa mwenye nafasi hiyo akiwa anaendelea na masomo yake hajasalia kimya.
Nimesoma katika shule ya Mkombozi Sekondari, nimemaliza kidato cha nne mwaka 2022. Nimepata division 1 ya 10 na namba yangu ya mtihani ni S/0850/0136. Nilichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari Namwai kwa ajili ya kuendelea kidato cha tano na nilifanikiwa kuripoti shuleni tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2023. Nilipofika shuleni niliendelea na masomo, lakini mnamo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2023 nilipata taarifa ya kwamba kuna mwanafunzi ambaye amewasili shuleni akidai ya kwamba yeye ni Sifika Daniel Ruben. Uongozi wa shule uliponiita, nilimwona yule mwanafunzi na nilimtambua kwa sababu nilisoma naye kidato cha nne, na yule mwanafunzi alikuwa akiitwa Sifaeli Taweli Elirehema. Na baada ya hapo uongozi ulilishughulikia swala hilo na baadaye akakiri kwamba yeye sio Sifika Daniel Ruben, lakini yeye ni Sifaeli Taweli Elirehema, na hatimaye alirudi nyumbani na mimi niliendelea masomo na mpaka sasa nipo shuleni naendelea na masomo pia.
Baada ya sarakasi hizo, Wizara ya TAMISEMI kupitia mkuu wa kitengo cha mawasiliano Nteghenjwa Hosseah wakatoa taarifa ya kubainisha kilichotokea ni mkanganyiko wa wanafunzi hao kutumia majina, lakini anaendelea na masomo ndiye mwanafunzi sahihi. Ezekiel Kamwaga, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.